Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Yangu ni kwamba tukisema tuwadhoofishe viongozi walioingia madarakani kwa sababu hawakuwa watu wetu, maana yake ni kwamba tunaidhoofisha Simba Sports.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo mimi niwaombe wanasimba ya kwamba uchaguzi umemalizika, uchaguzi umekwisha. Sasa adui yetu alibakia ni mmoja tu, ni wapinzani wetu ambao wapo kwenye ligi. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunarudi kundini, tunakuwa kitu kimoja, tunapambana kuelekea kuisaidia Simba kutimiza malengo yake.
Lakini kama viongozi, swala zima la minong'ono hii kwamba ushirikishwaji umekuwa mdogo, pengine nyie mna mpango gani mkakati sasa ili kurejesha hii hali, na hususani mwenyekiti ambaye amechaguliwa pamoja na wajumbe ambao atashirikiana nao kwa upande wa klabu huko?
Ya, kama wananung'unika namna hiyo mashabiki wetu, manake ni kweli wamekwaza na kitu.
Yeah. Ndio.
Na hiyo sasa inakuwa ni jukumu la haraka na la moja kwa moja la walioingia madarakani hivi karibuni kwenda kulishughulikia moja kwa moja wakiongozwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Naam.
Anapaswa kuangalia ni kwa namna gani wanachama wanahitaji kushirikishwa ili wanachama wapate ile haki yao ya ushirikishwaji.
Ndio.
Na ukizingatia wao ndio ambao wanaumiliki mkubwa wa klabu, kwa hiyo wao ndio ambao wanapaswa kushirikishwa zaidi. Kwa hiyo kama wanachama wanalalamika, wanasononeka, maana yake ni kwamba linapaswa kufanyiwa kazi kwa haraka.
Ndio.
Mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake watano wote ambao wanatoka upande huo wanachama wanapaswa kulifanyia kazi hilo kwa haraka ili kuondoa minong'ono na masononeko ya mashabiki wetu.
Yeah. Na kwa ujumla hali ya kikosi sasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Singida Big Stars, hali ya kikosi ipoje?
Barabara, na hilo ndilo muhimu sana kwa sasa kwa Simba Sports Club.
Yeah.
Tunageukia kwenye vita yetu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na Ijumaa hii tuna kibarua dhidi ya Singida Big Stars ambaye tuna hasira naye kweli kweli. Tulipata sare nyumbani kwao pale Liti. Sasa amekuja nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tuje tumuulize tulipataje ile sare.
Yeah.
Na timu rasmi inaingia kambini hii leo Jumanne baada ya kumaliza mchezo wetu dhidi ya Kosi. Vijana wakapata kupumzika kidogo na wakafanya mazoezi na kurudi nyumbani, lakini hii leo Jumanne rasmi timu inaingia kambini kwa ajili ya kuanza vita ya kuelekea mechi yetu ya Ijumaa dhidi ya Singida Big Stars.
Yeah. Bwana sawa, niwatakie kila laheri na bila shaka wana Simba wamekusikia. Yote kwa yote, nguvu moja.
Nguvu moja.
Bwana sawa, Jeje Magile, bila shaka tumesikia kile ambacho kinachukua nafasi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Bila shaka natumai utakuwa na neno tu la kuwaambia kuhusiana hivi sasa wapo katika kipindi ambacho michuano inawakabili ya kimataifa, masuala ya ushirikiano, uchaguzi tayari umesha kwisha. Karibu.
Kuna yule mgombea mwenza dhidi ya Mangungu alikuwa anaitwa Wakili Msomi Moses Kalua.
Wakili msomi Moses Kalua. Yeah.
Kuna grupu moja niko naye amesema jambo zuri sana.
Ndio. Ndio.
Nafikiri hili pia ndio inatakiwa lisemwe.
Okay.
Uchaguzi umeshaisha, watu wafanye kazi.
Yeah.
Uchaguzi umeisha.
Yeah.
Kwa uchaguzi umeshaisha. Yeyote ambaye angekaa pale madarakani, angekaa pale kwa ajili ya nini? Si faida ya Simba.
Ndio.
Basi aliyekaa ndo mwakilishi mwenyewe ambaye yuko. Wengine haiwezekani kuwa na wenye viti 100, anakuwa tu ni mmoja, afu wengine wale wanamsaidia.
Yeah.
Kwa wengine waliobaki ambao hawajapata hizo nafasi waendelee tu kusaidia Simba, kwa sababu pia wenyewe walikuwa wanataka nafasi kwa lengo la kuisaidia Simba.
Yeah.
Kwa uchaguzi umeisha, watu wafanye kazi kwa manufaa ya Simba Sports Club. Full stop.
Bwana Nasri, wape neno bana Simba.
Naam.
Sijua tena, kila la heri kwao.
Kila la kheri kwao.
Ahmed Abdalla, vipi bwana?
Eh? Safi.
Chaguzi umefanyika na viongozi wamepatikana, kwa sababu minong'ono haiishi, na minong'ono ili iishe lazima wale waliopewa majukumu kuimaliza hii minong'ono.
Eh, ndio. Bila shaka. Ah, kabisa. Minong'ono ya kweli kabisa.
Na minong'ono unaimaliza vipi? Ni kuwafikia wale wenye minong'ono, kwa sababu hawa wenye minong'ono wapo kwenye matawi. Wapo kwenye matawi.
Sio kwamba ni watu tu wa mtaani, wapo kwenye matawi. Basi kama kuna tawi la Temeke lina mnong'ono, sijui Kigamboni, Ilala, wapi, basi mimi ni muombe tu mwenyekiti Murtaza Mangungu, na bila shaka CEO mpya wa klabu hiyo amebainisha kwamba kulikuwa kuna hali fulani ya mapungufu ya mawasiliano na uwazi pia wa mambo.
Ndio ishaisha hiyo.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki hivi vitu lazima viwe wazi, watu washirikiane, kwa sababu kuna ahadi ya mwenyekiti Murtaza Mangungu ya kumfunga Yanga.
Haya ndo ahadi kubwa hiyo.
Miongoni mwa ahadi
Ndio kinachosumbua hicho, sio?
miongoni mwa ahadi patamu hapo,
Unawaahidi kwamba utamfunga Yanga, alafu kisha mfunga
basi raha na furaha,
basi
raha na furaha
yeye ndo atamfunga.
katika kipindi chake atahakikisha. Maanake imekuwa kidogo hapa changamoto imekuwa kubwa sana yani.
Kwa hiyo ataongeza nguvu inapokuwa inakaribia mechi ya Simba na Yanga, atakaribia, atakuwa karibu zaidi, atawajibika zaidi, atawasukuma wachezaji zaidi, benchi la ufundi, lazima Yanga afungwe.
Pale ambapo kulikuwa pale ambapo sasa hapo ndio hapo sasa itategemea ni mbinu gani za kimedani za kivita ambazo atazitumia hapo. Nakumbuka gemu yenyewe, gemu ya watani wa jadi. Patamu hapo.
Kwa hivyo miongoni mwa shida kubwa ama changamoto kubwa ambazo wanakabiliana nazo Simba ni kushindwa kuifunga Yanga, ama ni kutokutamba mbele ya Yanga.
Aha. Ya. Ya, hiyo ni
Kinachowaumiza zaidi, wanachokikosa zaidi.
wanakikosa hicho kwamba kwa nini inakuwaje sasa.
Baada ya hilo kuna mengine yapi ambayo aliahidi ya msingi pengine?
Sasa swala la kushirikiana, ushirikiano wa pamoja katika kusukuma gurudumu la Simba hili.
Ushirikiano, okay.
Shirikiana penye mapungufu, watu wasameheane ili wasonge mbele, kwa sababu wote wapo kwa ajili ya Simba, kuipigania Simba.
Okay. Mimi ninachokiona kama changamoto kubwa ya kwanza
Yeah.
katika mfumo wa uendeshaji, kwa maana ya mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu ya Simba, lazima iwe na uwakilishi kutoka kwa wanachama na mashabiki, ambao ndio nafasi kubwa sana, hususan mashabiki, I mean, wanachama wa klabu ya Simba ambao wanapata zaidi ya asilimia 50, si ndio?
Yeah. Yeah, 51.
51 ni wamiliki wa asilimia 51. Wanachokihitaji wanachama nafikiri ni uwakilishi. Na wanawakilishwa na kina nani?
Na
Wanawakilishwa na wale viongozi ambao wamewachagua, kuanzia mwenyekiti mpaka wajumbe.
ambaye ni mwenyekiti na wale wajumbe watano wale.
Hilo la kwanza ndo la msingi.
Yeah.
Lakini kama watakuwepo pale alafu uwakilishi wao wanachama wanaona haupo, nafikiri itakuwa ni kazi bure. Sio, umenielewa?
Sawa,
Yaani unakuwepo tu.
umenikumbusha kwamba lazima uwe na meno, yani usiwe ile ndio mzee, ndio mzee. Yani wanataka upande huu wa klabu kwa mwenyekiti naye pia awe na nguvu, yani usiwe tu pale wewe hauna nguvu, hauna meno. Hiyo ni moja kati ya jambo ambalo kweli linazungumzwa sana.
Alizungumza kwamba atalisimamia uzuri.
Ya masuala mabadiliko kuhakikisha kwamba wanasukuma gurudumu ili mambo yaweze kukamilika.
Safi. Nafikiri hilo la msingi zaidi. Kwa hivyo unajua neno uwakilishi ni kubwa sana na ni pana.
Yeah. Yeah.
Anaweza akawa ni mtu mmoja lakini anawakilisha maelfu ya watu.
Yeah.
Sasa wale watu unaowakilisha wewe ndio unatakiwa usimamie kiu zao, usimamie mahitaji yao, usimamie kile ambacho wanakiona ni sahihi kwa mwongozo ambao wanaona utawafikisha sehemu sahihi, sio?
Yeah. Kabisa. Yeah. Lakini pia uwe nao karibu pia.
Bila shaka
Yani lazima uwe nao sambamba, uende nao sambamba.
ndio maana ya uwakilishi.
Ndio uwakilishi.
Yaani isije kawa unarudi tena baada ya miaka minne.
Minne, maana yake miaka minne ni mingi.
Mingi. Mingi. Kwa hivyo nafikiri ni hilo.
Basi tuwatakie kila laheri.
Kwa sababu kila mwanachama, kila shabiki anaitakia mema klabu yake.
Club. Yes, ndio.
Kwa hiyo ukiwa karibu utayajua yote yale unayohitaji na wewe utaitakia mema klabu na utakuwa na sauti pia.
Basi sawa.